Pelekeni kule.
Sogeni basi, mpisheni gari ipite. Ya pisheni basi. Pisheni hapo.
Nendeni.
Nendeni tufuatane.
Sasa wanapiga king'ora kama nini? Bora huyo hai, huyo aliyoko hai apite, ipite ile. Wajinga kweli.
Hii ajali karibia ya sita naiona.
Gari hao ndio wamesababisha ajali.
Maleka.
Gari hii atakuja kuboka. Mimi niko kweupe pale naweza kutoka na nyanga zote.
Mimi mwenyewe nimepita hapa. Yaani namaliza tu kupita na basi inapita. Namwashia taa wa basi. Subiri nipite, mimi nimeshafika hapa. Si nimeikuta hii gari. Yaani ndio kwanza tu gari nimepaki pale. Nafika hapo jamaa mmoja ananiambia kuna
Sasa wao mapolisi wao wanapaki sehemu ya parking kabisa. Sasa tunasimamisha katikati ya barabara.
Sasa unasimamisha gari sehemu yenyewe finyu hiyo utasimamisha.
Wewe mmesimamisha
Sasa wewe angalia barabara iko hivi hapo unalazimisha checkpoint ya kazi gani hapa?
Hii barabara kubwa. Hii ni barabara kubwa kabisa.
Yaani wakupiga.
Ukasimamisha gari
Hao wakupiga.
Si hapa ilikuwa imesimamishwa.
Kuna sehemu ya kusimamisha hapa.
Watu wanakufa kizembe kabisa. Huwezi ukasimamisha katikati ya barabara mzee kabisa gari.
Okoeni tu hapa. Nyanyua hii bodi.
Usalama tunaangalia sehemu ya parking yenye sehemu.
Tunyanyue bodi, acheni maneno, tunyanyue bodi.
Mguu ule bado.
Nyanyua bodi, nyanyua bodi, nyanyua. Nyanyua bodi. Nyanyua bodi. Nyanyua bodi Alombe.
Sogea, sogea.
Hey! Nyanyua bodi. Bariki Kunda Mdede, naishi Arusha. Hii ajali asilimia kubwa 100 ni traffic umesababisha, kwa sababu wanasimamisha magari huku na huku. Mimi nilishapaki huku pembeni, mimi sio kwamba ni hii gari imegongwa kwa nyuma, gari yangu imegongwa kwa nyuma ikiwa imeshapaki. Wameniita kule ili nikatoe maelezo sijui ya mwendo kasi, na hamna sehemu nimetembea kwa spidi kubwa. Wamenisimamisha hapa ili wanikague. Naambia sasa, mbona kuna parking, double parking inakuwaje? Wasema wewe paki hapo ukague. Umeona? Sasa nilipopaki hivi gari nashuka, yaani salama yangu mimi ni kushuka kwenda kuangalia hiyo speed meter ambayo imezidi. Kushuka ndio ikawa salama yangu. Gari imetoka huko nyuma kwa sababu palikuwa pafinyu, wamepaki magari huku na huku, ikabidi wagonge hii gari yangu kwa nyuma. Watu niliokuwa nao, dadangu na ndugu yangu, kakangu mmoja ndio hao, mwingine ameshafariki hapa hapa. Kwa kweli nasema hii ajali ni traffic 100% amesababisha, kwa sababu palikuwa pana double parking kama hali mnavyoiona hiyo jamani.
Pole sana ndugu yangu.
Dada yako anaitwa nani na kakako anaitwa nani?
Anaitwa Mwanidaeli Mdede ndio aliyofariki dadangu jamani.
Na kakako?
Kakangu anaitwa Julius Kiula ambaye ndio ana hali mbaya sana, ndio amempeleka kule hospitali.
Ubongo umetoka nje, ubongo umetoka nje. Hii ni kweli.
Sidhani kama ndio hivyo jamani.
Ubongo umetoka nje.
Da.
Na hii inasababisha kuzunguka nyuma, kuchukulia hela nyuma ya gari. Ndio inasababisha. Yaani rushwa ndio zinaua watu. Yaani hawa ni tamaa. Tamaa ya hela.
Hela tu. Hizi. Njoo simamia hapa. Njoo simama.
Hapa ni
Twende, jitambulishe jina lako na uzungumzie. Twende.
mtu aliyesimamishwa wa kwanza wakachukulia hela nyuma ya gari kama rushwa. Sasa gari zimepangana kama 6 7, wanasimamisha na zingine.
Kawaida ya sheria, gari inasimamishwa moja, akimaliza ukagua unaiacha.
Unakagua na nyingine, ndio tabia hiyo. Tochi labda gari imemulikwa nyingine, unakuja unasimamishwa labda umezidi spidi. Unakuta ni gari nyingine imemulikwa, unashuka unaiacha gari barabarani.
Maaskari wenyewe wako wapi?
Wamekimbia waliokuwepo wote baada ya kuona wamesababisha ajali.
Wameshakimbia. Wameshakimbia. Hata kusaidia hapa hamna.
Wamekimbia. Kuna msaada gani? Kuna vitu labda vinaibiwa vinafanyaje? Hamna. Naona bana.
Hapa kazi ya kuwatumia picha tu, picha za kuedit. Kila gari na 61, kila gari na 61 ni tochi za kuedit. Sasa waje atuoneshe huyo mpiga kamera anakaa wapi? Na hata wale ukija kuuliza katupelekeni alikokuwa mpiga kamera, tuambie hata sisi hatumjui. Sasa nyinyi mnakubaliji kupokea picha mtu amjui aliko? Eh?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Eh? Mimi naitwa Ali Idadi.
Ni dereva.
Ni dereva yeye, wa dereva Kirebu, naishi Dar es Salaam.
Hao kwanza asubuhi walikata faini hapo.
Sasa lakini wewe unaanza mkoa wa Singida wote mnaambiwa mtembee spidi ya 50. Sehemu nyingine hakuna vibao. Yes, lakini ukija hapo unaambiwa sehemu fulani umetembea spidi ya 65 wakati kibao hakipo. Je, 63 tunaenda vipi? Tunafika wapi? Sasa huyu sasa hivi tunataka huyo nani huyo kameramani wa huko aje tuoneshe kwamba alikaa wapi, wamwite. Mbona aje hapa? Wanakimbia wao.
Sababu wakubwa zao ndio wanakaa huko, wao ndio wanatumwa wakusanye hela barabarani.
Serikali kama ndio hiyo fanya hivi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Isa Mshangani.
Ni dereva.
Ni dereva Mwanza Huduma, gari yangu ile pale.
Kwa hiyo unahisi chanzo cha ajali hii kwamba ni
Chanzo cha ajali ni hizi tochi, ni kusimamisha simamisha magari ovyo.
Huyu hapa huyu.
Magari yanawekwa double parking, wanakusimamisha tu ghafla kwa sababu wanakuwa wanakurupuka, wanatoka huko wanatazama tochi kwenye simu.
Wako nakuja nakimbia.
Alafu anakuja anakimbia, anakusimamisha ghafla na mwenzako nyuma anakuja. Lazima mtaingiana tu hapo. Ndio hicho chanzo hicho cha ajali.
Kwanza huyu mama huyu ndo akatoka polini hapa hapa hapa, mimi namuona na gari yangu ile pale walioigonga hiyo.
Kwanza kosa unauliza serikali kwa nini hawa watu wa usalama ndio wanakimbia?
Huyu katoka polini hapa anakuja mbio barabarani na kunisimamisha. Yaani kidogo na mimi nigonge ile tenki ambayo imeondoka sasa hivi. Hawa na yule aliyokimbia ile ya kubembelezana ya pesa, na mlichokifanya hiki, gari
Wamekimbia, sio kuondoka. Wameshakimbia.
Chukua sheria mkononi.
mnazisimamisha namna hii.
Makosa kabisa kupiga.
Ah, huyo hapo, huyo polisi hapa. Mimi ni Mrundi kutoka boda upande wa Tanzania, boda ya Burundi na Tanzania.
Sasa ameacha, amekimbia, ameacha siku kweki na nini hapa?
Mimi ndio napoishi.
Imeokoa kule, watu walikuwa wamemweka kati.
Hii ajali niliyoipata kwenye gari hiyo wamenigonga nyuma. Chanzo huyo askari huyu. Chanzo askari huyu hapa.
Jina nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Nizigimana Victor.
Nzimana.
Nizigimana Victor. Kwa jina ninalojulikana naitwa Abbas.
Hela, lakini tunalisifu jina la Bwana.
Ni kweli.
Kwa sababu kwa jinsi gari nilivyoiona ilikuwa vibaya.
Na alafu unatoka katika hali kama hii.
Unatoka katika hali hii, yaani Mungu lazima umshukuru.
Ni kweli. Hawa unajua kitu kinachokuja kutusibu sisi, mtu ambaye anatunga sheria ndo anayevunja sheria.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hata ukiangalia yale mazingira pale jinsi nilivyokuwa, zile gari zilikuwa zimepaki upande wa kulia ambapo zinakuja zinakwenda tuseme Dodoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Upande wa kushoto pia kuna gari ambazo zimesimamishwa.
Mhm.
Baada ya kufika pale, mimi kwa sababu ile trafiki alikuwa hajasimama barabarani kunisimamisha.
Mhm.
Kulikuwa trafiki yani barabarani, japo ukiona gari zimepaki, unajua kabisa pale kuna trafiki.
Mhm.
Lakini trafiki anapokusimamisha ina maana unakosa.
Mhm.
Au labda yeye anataka kukagua, kwa sababu siku hizi unaweza ukaja huna kosa, akaja akaingiza namba ya gari yako, akaiangalia inadaiwa au haidaiwi.
Mhm.
Kwa hiyo unaposimamishwa sehemu yoyote, unasimama kwa ajili yeye ni mwanausalama.
Mhm.
Lakini sehemu zingine tunazosimamishwa hazistahili, ikiwepo moja kama ile, kwa sababu kushoto kuna gari, kulia kuna gari zinazokwenda.
Mhm.
Lakini ina maana baada ya kufika mimi nilipoona zile gari pale, mimi sikusema kwamba labda nisimame kwa sababu sijasimamishwa.
Mhm. Mhm.
Lakini nikaa mimi nimekaa katikati ya barabara ambayo mimi ina maana baada ya kuangalia upande unakoenda hakuna gari, ila njia ikaa imeshakuwa ni nyembamba, lakini kwa gari moja unapita, kwa hiyo kwa gari mbili ndio hamwezi kupishana.
Lakini ule upande wa kule ambako gari kama inakuja ni ili nipishane nayo, kukawa hakuna gari hata moja. Basi mimi nikaa nipo katikati ambapo yani kwamba napita. Naziacha hizi huku na hizi huku. Baada ya kuwa nimeshafika katika naikaribia ile gari ndogo ice, akatoka trafiki kwenye gari aliyokuwa anaikagua, nafikiri ile ya mbele upande wa pembeni, yani yule alikuwa kasimamisha. Akatokeza. Alipotokeza ina maana kaja kusikia sauti labda ya gari kwamba kuna gari inakuja huku nakotokea mimi, ndipo akatoka kwenye gari ile akatokeza na kusimamisha. Kwa hiyo kusimamisha, mimi ikabidi nishike breki, nitoe gia. Kwa hiyo kwenye ile breki kutoa gia, tairi ya kushoto ikapasuka. Kwa hiyo tairi ya kushoto ilipopasuka, gari ikavuta kushoto ambapo si nimeshakuwa niko ubavuni kwenye ile ice. Kwa hiyo ilipopasuka tairi ya kushoto ikavuta gari ikaenda kupiga ile ice. Kupiga ile ice, ina maana ile ice kwa sababu ni nyepesi na gari ni nzito, hii gari kubwa. Kwa hiyo ilipopiga ile ice kwenda kule, haikuweza kusimamisha ile gari ambayo naendesha mimi. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu ice na ile lori liko mbele yake. Kwa hiyo ilipopiga ice ikapiga na ile kwenye tela ya ile gari ambayo inaifuata ice kwa mbele. Basi ndio ajali yetu ilivyokuwa hivyo. Tela ikabakia imesimama, kwa hiyo kupiga pale na kupiga hapa, ndipo hozi ikawa imedondoka. Na mguu wangu kwa sababu nilikuwa nipo katika move ya kukanyaga, kwa sababu gari yangu mimi ile ni ya clutch. Kuna benzi ambazo hazina clutch, kwa hiyo na maana unatumia upande mmoja tu. Lakini kwa sababu mimi gari yangu ina clutch, nilikuwa katika move ya kutoa, nikanyage clutch niendelee kutoa gia ili nisimame. Kwa sababu siwezi kuendelea kumove kwa sababu ile traffic yuko pale mbele. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Jina lako?
Jina langu naitwa Nelson Paulo Sanja.
Mkazi wa Dar es Salaam.
Na naishi Dar es Salaam.
Umri wako?
Na dereva kampuni ya gari ya Bakhresa.
Umri?
Umri wako yani miaka.
Miaka yangu 38.
Pole, pole sana
Pole sana.
Mimi nashukuru, lakini vyombo vya usalama ambavyo vinakuwa vinaweza kutusaidia juu ya hili.
ise.
Nimeshatoa maelekezo pale. Ni wakati
Hata hawa wenyewe wanaokuwa trafiki ni mwanausalama na kazi yake anafanya, na bila wenyewe ina maana ajali zingekuwa nyingi. Lakini kuna vipindi vingine ajali wanazisababisha.
niliongea pale na wananchi nimewaambia.
Kwa sababu mpaka kufikia wananchi wanatoka kwenye nyumba zao wanamfukuza trafiki wanampiga, ina maana wanashuhudia vitu vinavyotokea ambavyo si sahihi. Ndio maana wanapigwa pale, na wamepigwa pale, mwingine kawasha pikipiki kamkimbia mwenzake, kwa aliyebakia pale akawa kashambuliwa, lakini kwa sababu labda jinsia imemsaidia, watu wanaona huyu wa kike na nini, ndio maana lakini wenzake wengine wa kiume wote wamefanikiwa kukimbia. Lakini ndio hivyo, tunapaswa kusaidiwa sehemu ambapo tunatakiwa na sisi. Unajua mara nyingi tunakuwa tunadondoshewa mizigo, lakini mizigo mingine inakuwa inatuelemea kwa
Eneo lile ni polisi wameweka pale kambi, wameweka pale checkpoint kwa ajili ya kuangalia mwendo wa magari na usalama wa magari katika eneo letu. Najua eneo hili wakati gari huwa zinapita kwa kasi sana. Kwa hiyo tuliamua katika kuweka usalama, na kwa sababu pale Sekenke huwa inatokea ajali, polisi wakaweka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba panakuwa na amani na usalama, hasa magari yanapofika kukaribia misigiri na kuanza kushuka Sekenke. Lakini wakiwa polisi pale wamesimamisha ile Noah HICE, wamesimamisha ile HICE pale, wanafikia walikuwa na mwendo kasi pamoja na lori, wakaanza kuwahoji. Ghafla kuna gari moja kutoka Bakhresa Azam na Nyeri katokea, trafiki akaingia barabarani ghafla akasimamisha. Dereva wa lori la Bakhresa alipokamata breki ikabasti tairi ya mbele, lori likayumba. Lilipoyumba likaipiga trela lake, likaipiga ile HICE, ambamo ndani mwa HICE mle kulikuwemo na watu wawili, baba mmoja na mama mmoja, ambao wote ni familia. Dereva wa gari alikuwa ametoka nje, ambaye pia ni mwanafamilia, na hawa ni wakazi kwao ni Shelui katika wilaya yangu ya Iramba. Alikuwa anaenda kumwona baba yao pale. Kilichotokea ile HICE ilivyoenda kuanguka, yule mama alifia pale pale. Majeruhi wale wawili wa lori na yule wa kwenye HICE hiyo, tunashukuru kamishina wa madini wa kanda alifika pale, ndo amekuwa wa kwanza kumbeba majeruhi akamleta, lakini pia alifia njiani. Kwa hiyo mpaka sasa kwa ajali ya leo ambayo imehusisha magari matatu, tumepoteza watu wawili na mmoja ambaye ni dereva wa lori kubwa la Bakhresa, yeye anaendelea vizuri.
Na nyinyi wenyewe waandishi mmemwona, mmemhoji na ameongea pale. Lakini kubwa tuliwahi pale na wajumbe wangu wachache wa kamati ya ulinzi na usalama. Kikubwa tulichokiona pale, kuna mambo ambayo hayajaenda sawa kidogo kwa askari wangu, kwa sababu wamesimamisha gari pande zote mbili, kila upande kukawa na gari, maanake barabara likabaki katikati dogo, na hapo hapo pia wakakimbia haraka kukamata kusimamisha ile gari likiwa mwendo kasi. Kwa hiyo ndio ajali ile ikatokea, na ndio maana pale wananchi walitaharuki wakafanya fujo kidogo, lakini tuliwahi pale. Lakini pamoja na kuwahi, basi wamefanya vitu pale ambavyo tumeambiwa. Wamechukua kamera ya polisi, wamechukua na pose ya kukusanyia mapato, lakini tumetoa maelekezo pale vitafutwe, tuhakikishe kwamba vinapatikana. Lakini pamoja nao pia nimetoa maelekezo polisi watoe pale hiyo point ya traffic, waiondoe pale, ni pafinyo. Watafute sehemu nyingine, waangalie tu. Hatusemi watoke barabarani, barabarani wabaki, wasimamie usalama magari, lakini waondoe eneo hilo. Na sio hilo tu, maeneo yote katika wilaya yangu ya Iramba ambao wanaona ni mafinyo yanaweza kasababisha ajali, wasifanye hivyo, na wala wasisimamishe magari pande mbili, itasababisha ajali. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wanasimamia vizuri kazi zao. Lakini kwa ujumla polisi Iramba wamejitahidi sana kusimamia, kwa sababu ni wilaya ambayo ilikuwa na ajali nyingi sana hapo mwanzo, lakini zimepungua. Hiki kitu kimetokea, na ndio maana nimewashauri wabadilishe mwelekeo ili kuhakikisha kwamba wanasimamia, tupunguze ajali kama zilivyoendelea kupungua.
Umenyoka vizuri. Safi.
Nimepokea miili miwili ya watu ambao wamepata ajali sehemu ya Kizega, na miili hiyo nilivyoiangalia ilikuwa mmoja ni mwanamke ana umri kwa kukadiria alikuwa miaka 48, alikuwa amekwisha kufariki na alikuwa na jeraha upande wa kisogoni, wa kichwani, jeraha kubwa, pamoja na mbavu zilionekana zimevunjika upande wa kushoto na wa kulia. Mwili mwingine ambao niliupokea ni mwanaume ambaye alikuwa na umri wa miaka 50, anajulikana kwa jina la Julius Kiula, majina mawili, ana umri wa miaka 50, naye alikuwa ameshafariki, naye alikuwa na jeraha kichwani, yeye alikuwa na jeraha kichwani tu. Kwa hiyo ndio lililoleteleza kifo chake.
Mwanamke anaitwa nani jina lake?
Mwanamke anaitwa Mwanidiedi Mdede.
Tuendelee mzee daktari.
Mwingine ambaye nimempokea anaitwa Nelson Sanja. Huyu ni majeruhi, ni dereva wa lori. Ana umri wa miaka 38 na amepata jeraha la amekatwa upande wa mguu wa kushoto, sehemu ya kanyagio mguu wa kushoto, ambapo alikuwa amepata jeraha kubwa la kukatwa na amefanyiwa kushonwa kama nyuzi kama 9 hivi, na anaendelea vizuri. Kwa hiyo katika watu wote waliopatikana tuliowapata ni maiti wawili na mwanaume mmoja ambaye ni dereva ambaye yupo hai.
Ni nani Dokta nani katika hospitali hiyo?
Mimi ni daktari, ni assistant medical officer katika hospitali ya wilaya Kiongozi Iramba.